Tabibu kutoka Singida anauliza, anasema kwamba tumeeleza kwamba kwenda kwa mganga wa kienyeji tumekatazwa kwenda kwa mganga wa kienyeji. Tunajibu kwa kusema kwamba tunapozungumzia kukatazwa, si kwenda kwa mganga wa kienyeji, hapana. Tunakatazwa kwenda kwa makuhani, wale wanaojifanya kujua mambo ya ghaibu. Yule ambaye anakwambia wewe unauma hichi uma, kabla wewe hujamwambia lolote, huyu haifai kwenda kwake. Au wale wanaopiga maramli na wanaofanya vitu vya namna kama hiyo, hawa haifai wewe kufanya nini? Haifai kwenda kwao kwa jambo la namna kama hiyo. Kwa hiyo haitakikani kufanya hivyo. Na mtu ambaye kwamba atakuwa amekwenda akauliza tu bila kumsadikisha huyo, basi huyu mtu atakuwa amefanya kosa kubwa kiasi ambacho sala zake siku 40 zinakuwa zinasafisha tu takataka iliyosababishwa na haya. Na yule ambaye atakuwa amekwenda alafu anamwamini kwa yale atakayosema huyu, Mtume alimpigia mfano ni sawa sawa na mtu ambaye ameyakufuru yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.